Viongozi katika kaunti ya Vihiga wanaitaka Wizara ya Elimu nchini kuharakisha mchakato wa kupandisha hadhi chuo cha kiufundi cha Kaimosi kuwa katika hadhi ya kitaifa. Wakizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa mahafala takriban 700 kwenye taasisi hiyo, viongozi hao wamelalamika kwamba kaunti ya Vihiga haina chuo cha kiufundi cha kitaifa ikilinganishwa na kaunti zingine kwenye maeneo ya magharibi. Hata hivyo, katibu kwenye Wizara ya Elimu Daktari Beatrice Inyangala ametoa hakikisho kwamba Wizara ya Elimu ipo kwenye harakati za mwisho kuhakikisha kwamba chuo hicho cha kiufundi kimepandishwa ngazi ili kuboresha viwango vya masomo ya kiufundi katika sehemu hiyo.
Luyanza Ukhwe National Polytechnic. Nena.
The ministry has already received an assessment report from this institution. And the report has verified that the institution has the adequate capacity to become a polytechnic. So this was the first step in the implementation process. So we are working. And so I'm sure that you can all applaud the developments that are stemming from this pronouncement, and the final gazette is coming very soon.
The number 64 from Public Service Commission means we must employ another 79, but that still falls short of the 235 that is the curriculum-based establishment. Therefore, as a college, a lot of our resources is going into personal emoluments of the staff that we have recruited to teach on short-term contracts by the Board of Governors. How we wish that the recruitment that is coming, we are very grateful we have been given 13 slots, but how we wish that we would get more trainers from public service.